Skills kama ya catering, ya tailoring, ya wiring.
Na viongozi na wazazi kutoka kaunti ya Tana River wanazitaka shule za Kimishenari katika eneo hilo kuwaruhusu wanafunzi Waislamu kufunga hijab. Viongozi hawa wanasema ni kinyume na katiba kwa shule hizo kuwabagua wanafunzi kwa misingi ya dini. Wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Mahat Ali Loka, viongozi hao wameitaka Wizara ya Elimu kutoa mwongozo kuhusu suala hilo ili kupunguza tetesi za wazazi. Wakizungumza kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 25 tangu kuanzishwa kwa shule ya Life Frontier, walitaka mkutano wa haraka kufanyika ili kutatua suala hilo.
Masomo haina cha dini. Kama ile mazuri yote imefanya hii shule, lakini tunaomba watukubalie wasichana wetu wavae hijab kwa sababu ni mila yetu. Mimi naona vijana wengine pia, vijana wakubwa kubwa wamevaa suruali fupi fupi. Mila yetu tunaona haya kutembea na suruali fupi saa zingine, na kijana ni mkubwa, is a teenage, msichana ni mkubwa, ni teenage. Saa zingine Kiislamu kuna nidhamu pia.
Na unajua majority hapa ni Waislamu, hapo ukiangalia hawa wengi ni Waislamu. So watu husema kwa nini watoto wetu wanavaa hivi na kuna ile heshima ya dini hapa Life Frontier haipatikani. Watu wanatoka wakifika kwa gate hijabs wanawacha. Kama kijana amevaa suruali mrefu akifika hapa anawacha, alafu anakuja tu na ile suruali mfupi hiyo. Hii ndio inakuwa ni kizungumkuti. Na sisi kiasi tumesoma na tunafahamu, hata idara ya elimu haijaweka masharti ya kwamba ati hiyo sehemu pia yani watu wakanyagiwe.
Na kutokana na changamoto ya vijana wengi waliokamilisha